Hujambo mtazamaji na karibu kwa meza ya biashara hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi ni BMJ Muriithi na leo tunafanya mahojiano na Nassor Basalama, Mtanzania, raia wa Tanzania anayeishi katika mji wa Durham, North Carolina, ambaye ni mjasiriamali na ni mkurugenzi wa Tanzania Diaspora Hub. Kwanza karibu Basalama na kuona hapo unakaa vizuri. Tueleze ni nini ambacho kilipelekea nyinyi mkaanzisha kundi hili ambalo kama ulivyoeleza ni la wawekezaji. Tueleze zaidi nini kilichangia mpaka mkafikia kiwango cha kutaka kuanzisha grupu kama hii?
Asante sana BMJ kwa fursa hii na shukrani kwa Voice of America kwa nafasi ya kuongea na Tanzania. Miaka 6 iliyopita mimi nilianza rasmi uwekezaji nyumbani Tanzania, nilikutana na vikwazo vingi, lakini mapema nikagundua kwamba vikwazo hivyo havitokani na serikali ya Tanzania na wala havihusiani kabisa na sheria, mwongozo na taratibu za uwekezaji. Na nikagundua tu kwamba ni jitihada za watu katikati walizoziweka kwa kukidhi matashi yao binafsi lakini pale pale nikagundua kwamba njia pekee bora na salama ni kujishirikisha na kusimamia nyinyi wenyewe katika ushiriki wa uwekezaji huo. Na mwaka jana tukishirikiana na Watanzania wenzangu tukaanza rasmi mchakato wa kuunda umoja huu kwa ajili ya kujisimamia wenyewe na kuweza kufaidika na fursa pana za uwekezaji nyumbani. Na ndiyo asili ya kuanzisha chombo hiki, ili kwamba kuna pool kubwa sana ya Watanzania hawashiriki kwa kudhani kwamba mazingira si mazuri, sio rafiki, au serikali haiko tayari, lakini kweli kwamba ni mikakati ya watu katikati. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuanzisha chombo.
Na ni miradi gani kuu ambayo mko nayo?
Mpaka sasa miradi ambayo ishaanzwa ni miradi miwili mikubwa, mradi wa samaki ambao una wawekezaji 47 na mradi wa Katano na wawekezaji 49, na sasa hivi kuna mradi mpya huu tumeuzindua juzi tu ambao umepata wawekezaji 70 na kitu, na vile vile kuna miradi mingine minne iko mezani kwenye kamati ya miradi inaipitia miradi hiyo, na nadhani mapema mwanzoni mwa mwakani tutaendea nayo pia.
Huo mradi wa mwisho ambao umeutaja kuhusu parachichi, labda maelezo zaidi, zile parachichi zinakuzwa wapi, zinauzwa nchi zipi? Na labda ukijibu hilo swali pia tueleze wanachama wa Tanzania Diaspora Hub wako katika nchi zipi au nchi kama ngapi?
Shukrani sana. Nikipenda kumnukuu mkurugenzi wa kampuni ya Shikamoo Parachichi, anasema kwamba ukilima parachichi unalima pesa. Ni kweli. Yaani kwa miaka 7 tu nyuma iliyopita Tanzania ilikuwa zero exporter wa parachichi, lakini mpaka mwaka juzi Tanzania imeingiza zaidi ya milioni 30 dola katika kuexport parachichi. Parachichi miaka karibuni, for the last 10 years, imekuwa zao likikua kwa haraka sana, limeonekana lina tija kubwa kiafya na lina matumizi mengi sana ambayo yanaweza kupatikana kutokana na zao hili. Kwa hiyo limeweza kuleta ushawishi mkubwa sana wa kukuza thamani yake. Na kitu ambacho cha kustaajabisha, pamoja na kwamba Tanzania imekuwa kwa spidi kubwa sana katika uwekezaji huu, maanake kuna takribani wakulima zaidi ya 10,000 kama sikosei wameshiriki katika kilimo hiki ndani ya miaka 6, na namba imekuwa kwa haraka sana. Na pamoja na yote hayo bado hatujagusa soko la Marekani kabisa, ambao kuna demand kubwa sana. Na kama sikosei kama 85% tunapeleka Ulaya, lakini soko kubwa liko Asia vile vile, Middle East na liko Afrika pia kiasi fulani, lakini demand ni kubwa sana na hitajio ni kubwa sana. Lakini Tanzania ni moja katika nchi ambayo ina ardhi rafiki sana wa kilimo hiki, kwa sababu zao lake limeonekana katika kona hii lenye afya bora sana katika maparachichi yanayotoka sehemu mbalimbali. Na kuhusu wanachama wa Tanzania Diaspora Hub, yani takriban nchi kama 18 sasa hivi tuna wanachama wetu, na Ni mwamko mkubwa sana tumepata kwa Tanzania, kama vile alikuwa na kiu wakisubiri kitu kama hiki, na nadhani pia kutokana na imani tuliowapa na usimamizi mzuri tuliofanya. Maana tuna wawekezaji zaidi ya 100, takriban 180 mpaka sasa hivi ambao wameshiriki katika uwekezaji kupitia TDH huko Tanzania.
Wakati ukizungumza kuhusu wana diaspora na uwekezaji nchini Tanzania, kumekuwa na tetesi na wengine wakiripoti kwamba wamepoteza pesa zao kwa kujiunga na makundi mbalimbali mbali, na hiyo inatia wasiwasi kwa wale ambao wangependa kujiunga na kundi kama lenu hili. Hebu kwanza labda ueleze tu ni nini ambacho ni tofauti na kikundi hiki na vile vikundi ambavyo watu wametapeliwa.
Ni kweli, na hilo ni jambo limekuwa pana sana na limechangia kutokea mazingira magumu, kwa sababu kuna hofu na historia kwamba vyombo vinaanzishwa kwa matashi ya watu binafsi na vimekuwa vikitoa matokeo mabaya. Na kwa kutambua hilo tumeweka mikakati mizuri sana, kwa sababu watu wanawekeza pesa zao na pesa nyingi, na wengi wameshiriki, na nadhani kwa sababu ya imani na misingi tuliyoiweka. La kwanza, tumekuwa wakali, hatufumbii mtu macho. Ndio maana mimi nimependa sana style ya leadership ya Magufuli, marehemu, Mungu amrehemu. Lakini tumeweka misingi mizuri, tumehakikisha kwamba lazima tuwe wawazi, tuwe yani kila kitu kikae mezani, na vile vile sheria zetu, katiba, code of ethics, bylaws zinatafsiri vilivyo umakinifu na kuwapa nguvu wawekezaji na kutambua kwamba wao ndio waamuzi wa mwisho, na kujenga misingi kwamba tuko tayari kufanya marekebisho kwa haraka pale inapobidi. Na vile vile tumekuwa tukishirikiana karibu sana na ubalozi na balozi zetu ni pamoja na ubalozi wa Tanzania Marekani. Na moja katika jambo ambalo tumeomba balozi isimamie ni kwamba chombo hiki kiwe kinajitathmini kila miezi 6, kinatuma ripoti balozini, na balozi inapitia na kujiridhisha na kazi na hatua waliofikia. Na hiyo ni culture ambayo tumeiweka toka mwanzo ili tuweze kujisimamia wenyewe, na hawa watakuja baada ya sisi waweze kuwa na msingi mzuri katika upokeaji wa chombo hiki, kwa kuhofia kwamba tusitoe mwanya hata kidogo chombo hiki kikaingia katika historia ya vyombo ambavyo vimefeli. Na tuna kamati nzuri sana ya washauri ambao wabobezi katika masuala ya uchumi, katika masuala ya uwekezaji, katika masuala ya sheria, ambao wanakuwa washauri moja kwa moja katika njia mbili. Na tuna kamati ya maadili ambayo imekuwa ina nguvu sana hata kuita kamati kuu na kuihoji pale inapohitajika. Kwa hiyo tunajaribu kuweka misingi imara na tunaendelea kuangalia kila kona kuhakikisha kwamba haturudii, hatupenyi kabisa katika makosa kama ya vyombo vingine vilivyopita.
Naam, na umemtaja hapo rais wa zamani hayati John Pombe Magufuli. Na kuhusiana na uwekezaji kulikuwa na wasiwasi kipindi chake, baada ya watu wakieleza, sijui kama ni kweli au la, lakini kusema kwamba wale wanadiaspora wa Tanzania waliokuwa nje ya nchi walikuwa wanapata kwamba ni vigumu sana kuwekeza kwa sababu wakisema kwamba mazingira hayakuwa wezeshi katika uwekezaji. Sijui kwa maoni yako ni nini ambacho kimebadilika? Naona unazungumza kauli ambazo ni chanya kweli kweli katika mahojiano ya leo.
Kama nilivyosema, mimi nilianza uwekezaji wangu kipindi cha marehemu Magufuli, na kwa kweli ni vikwazo vilivyokutana navyo asilimia kubwa sana havihusiani kabisa na serikali, kama nilivyosema, ni jitihada za watu wa katikati. Lakini utaangalia pia kuna swala la uelewa na la elimu sahihi, hata wale wasimamizi kuna hitajio hilo. Lakini kwa mfano kama nikizungumzia sasa hivi sisi TDH yani ndio ushuhuda tosha kwamba serikali ni rafiki mno katika kwa diaspora. Kama nakumbuka Mheshimiwa Rais Mama Samia alitamka kwamba anafungua nchi na katika watu ambao wamepewa kipaumbele katika kuwekeza ni diaspora, na hata kumwamrisha waziri wa mambo ya nje kuleta policies ambazo zitamthibitishia mwanadiaspora nafasi nzuri ya uwekezaji nyumbani Tanzania. Na vile vile sio tu hivyo, na serikali imeenda zaidi. Ndio kwa mfano kwenye miradi yetu yote imekuwa tukishirikiana bega kwa bega na serikali kutusindikiza, kutambua maeneo, na kutokana tuna ushirika wa serikali by end of next year tunakadiria kuokoa zaidi ya milioni 600 tu kwa sababu ya ushirika wa serikali Ambayo hela hii ilitakiwa itoke kwa mwekezaji mwenyewe mwana diaspora. Kwenye mradi wa Katani peke yake tumeokoa zaidi ya milioni 200 kwa sababu tu ya kusindikizwa na kusimamiwa na serikali. Kwa hiyo kwa kweli naweza kusema chombo hichi ndio ushuhuda wa tafsiri ya serikali juu ya kuwashirikisha diaspora.
Na ni lazima uwe mwana diaspora ili ujiunge na kundi hili au uwekeze na kundi hili la Tanzania Diaspora Hub? Lazima utoke Tanzania na uwe mwana diaspora au imefunguliwa kwa kila mtu?
Ni swali zuri. Ingawa tunatoa upendeleo kwa diaspora wa Tanzania, tumeweka madaraja matatu. La kwanza ni mwana diaspora kufaidika na fursa za nyumbani, kwa hiyo tunamsimamia na kumsindikiza. Tuhakikishe kwamba lazima wafaidike, kwa sababu wana diaspora ni kundi ambalo lina nafasi kubwa sana na uwezo mkubwa sana wa kushiriki katika uwekezaji, lakini limekuwa walishiriki kwa njia mbalimbali. Kundi la pili, tumekuwa na daraja la Watanzania waliokuwepo nyumbani kufaidika na soko la nje katika kibiashara, kwa sababu sisi tuko nalo jirani, tuko nalo jikoni na tunaongea na tunalielewa vilivyo, kwa sababu ndio miongoni mwa soko hilo la nje. Na vile vile sehemu ya tatu sasa ni hao ambao wanaongelea wageni wakuja kuwekeza nyumbani Tanzania. Serikali ina mikakati ya kuhamasisha wageni kuja kuwekeza Tanzania, lakini kupitia chombo hiki ambao sisi ndio tuko nao hao wageni ambao wanatakiwa waje kuwekeza nyumbani, ndio majirani zetu, ndio watoto wetu wanacheza nao michezo mipira, na ambao tunaongea lugha moja na tuna culture nao kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia chombo hichi ni rahisi sana kuwahamasisha na kuwaongoza katika kwenda kufanya uwekezaji nyumbani Tanzania.
Ni kushukuru sana Nassor Basalama kwa kuzungumza na meza ya biashara hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika.
Na mimi nikushukuru sana Bwana BMJ kwa fursa hii na Voice of America pia kwa kuongea na Tanzania. Labda tu ningetumia nafasi hii kuhamasisha Tanzania sasa, wakati umefika, kwa sababu najua huko nyuma kulikuwa na kucheleweshwa na kujichelewesha. Kucheleweshwa ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu, lakini kujichelewesha ni dhambi. Sasa chombo hiki kipo kwa ajili ya Watanzania diaspora. Kama mnavyoona mwamko wa mkubwa, lakini bado lengo letu tufikie angalau 10% by mwaka 2025 katika 1.5 million. Kwa hiyo napenda kuhamasisha kwamba wajitahidi kushiriki na vile vile kujitolea, kwa sababu ni fursa pana sana ya uwekezaji, na tusipokimbilia sisi kuna wengine watazikimbilia.
Shukran.